E bana, katikati ya msitu wa wanyama wakali ndipo stori yetu inaanza, na tunamwona taiga wa kiume kavimba ile mbaya. Mbele yake anatokea taiga wa kike ambaye ni mpenzi wake. E bana, hata wanyama wanapendana vile vile. Basi wanaanza kucheza ile michezo ya baba na mama. Mara taiga wa kike anatoka na kukimbilia ndani ya pango, na moja kwa moja taiga wa kiume anamfukuzia kwa nyuma, leo hataki kumkosa kabisa. Wakafika hadi ndani bana na kuanza kucheza pale, na kisha baadaye wakafanya mambo kama Mungu alivyoagiza, mkazaliane na kwenda kuijaza dunia. Basi mambo yakawa hivyo. E basi upande wa pili katika chumba kimoja zinaletwa pembe mbili za ndovu, kisha muuzaji anaanza kuweka dau la kununulia pale, lakini watu hawaonyeshi kuvutiwa. Anajaribu tena kusema pembe hizi zimeletwa na John ambaye ni mwindaji maarufu, lakini bado watu hawaonyeshi kushawishika. Basi pembe za ndovu hazikuuzwa, zikarudishwa mahali pake. Tukirudi polini, kwa sasa familia ya Tiger imeongezeka na kwa sasa Tiger wamekuwa wanne. Basi Tiger wa kike pamoja na watoto wao wakatoka nje na mara akamsikia baba yao akiunguruma na haraka wakaelekea huko. Wakawa familia nzima sasa, baba, mama na watoto. Mtoto mmoja akawa anacheza na babake na mwingine anacheza na mama yake. Basi ilikuwa ni furaha sana kwao. Watoto wawili Kam pamoja na Shao wakavuka mto na kwenda ng'ambo kucheza, huku kwa mbali baba na mama yao wakiwaangalia. Mara wakaona haka kitu kadogo, wakaanza wakachezea kama mpira. Mara kale kampira kakaanza kuteremka chini, basi Kam haraka akaanza kukafukuzia ili akachukue. Lakini mara kufika hapa akakutana na haka kamnyama kadogo kanaitwa karakuni, akakatishia. Karakuni kakaogopa, kakakimbia na kuelekea kwenye shimo lao. Mara akatoka mama yake ambaye ni mkubwa, kisha akaanza kumtishia Kam. Kam akaogopa na haraka akakimbia na kupanda juu ya mti. Rakuni akaanza kumsubiria pale chini. Hapo hapo akafika Shao ambaye ni kaka yake Kam, na Shao si mwoga wala mchovu, akaanza kumtishia rakuni mkubwa. Rakuni mkubwa kwa woga akakimbia na kurudi kwenye shimo lao. Basi Kam akaanza kufanya jitihada za kushuka pale chini, huku Shao akimsubiri. Kwa bahati nzuri akaruka vizuri na kudondoka hadi chini. Basi kaka Tiger wawili Kam pamoja na Shao wakakumbatiana kwa furaha na kuanza kucheza. Sipunde wakasikia sauti inawaita. Alikuwa ni baba yao akiunguruma kuwaita wanaye. Haraka akatoka pale na kwenda kuelekea kuwatafuta. Kufika hapa akawakuta Kam pamoja na Shao, lakini walipoangalia kwa mbele, kwa mbali waligundua kuwa kuna kikosi cha watu kinakuja yale maeneo. Tiger mtoto huyu maskini mguu wake ulikuwa unamuuma, baba yao akamng'ata shingoni na kuondoka naye, na mtoto mwingine akawa anamfukuzia kwa nyuma. Wakarudi hadi pangoni na watoto wawili wakawa wananyonya kwa mama yao. Baba yao akabaki nje kuhakikisha usalama zaidi. Sasa baadaye usiku baba wa Tiger akaenda kuchungulia jirani na watu na akaona kuna vitu anavitega. Kesho asubuhi na mapema walipoamka wakasikia mlipuko. Watu waliofika pale walikuwa washaanza kulipua mabomu. Tiger akiwa na wanawe wakashtuka na kuanza kukimbia. Mbwa walioongozwa na wale watu wakaanza kubweka. Basi hawa watu wakagundua kuwa kuna tiger wapo karibu. Huku baba wa tiger akambeba yule tiger ambaye alikuwa na shida mguu na kukimbia naye, na huyu mtoto mwingine maskini akabaki peke yake. Basi kukakucha pale, watu wakaanza kuwasaka tiger wakiongozwa na wale mbwa ambao walikuwa wanabweka. Aisee, mbwa walikuwa wanabweka sana. Upande wa pili, baba wa tiger akiwa amembeba mwanae walikimbia sana na kufanikiwa kuwatoroka wale binadamu. Sasa maskini huku pangoni, mtu mmoja akiwa kashika bunduki akawa anazidi kuingia. Mtoto wa tiger alikuwa pale, akajaribu kupanda ukuta lakini hakuweza maskini. Lakini right on time babake akafika pale na mara moja akamlukia yule mtu aliyekuwa ameshika bunduki ili kumlinda mwanae na akaanza kumtafuna. Pembeni alikuwepo John ambaye ni mwindaji maarufu na hatari. Bila kuchelewa akampiga risasi baba Tiger. Mtoto wa Tiger akashuhudia babake akienda chini, haraka akajificha chini ya mwili wa babake, lakini John alimuona anapojificha. Basi baadaye wale watu walimchukua yule Tiger na John akamkamata yule mtoto wa Tiger na kuondoka naye. E bana, baadaye kidogo, baada ya safari ya muda, wakawa wamepoa katika hii mitaa ili wapumzike kidogo. Basi John ambaye ndio kiongozi wa msafara akaomba Tiger mtoto Kam aletwe, kisha akataka kuweka mazoea na urafiki na Kam ili asimng'ate. Akampa maji anywe, lakini wapi, Kam akakataa. Kisha akampatia kidole chake ambacho kilikuwa na asali na Kam akaanza kukinyonya. Kisha akampa pipi ambazo zilikuwa zina ladha nzuri sana na Kam akazipenda, akawa anazilambalamba pale bila shida yoyote. Pia baadaye wakiwa njiani akawa anampatia maji Kam na Kam akawa anakunywa pole pole. Basi safari yao ikaendelea ikafika katika hadi hichi kijiji na John akaenda kukutana na chifu wa hicho kijiji. Pembeni ya chifu alikuwepo mdada ambaye ni mkalimani, yani anatafsiri lugha. Basi chifu akasema anashukuru sana kwa kumua tiger mkubwa kwa sababu alikuwa ni tishio kwa watu wengi katika kijiji chetu. John akasema sawa, hakuna shida. Na pia akasema nitaacha tiger ambaye tayari shamuua, lakini chifu akamwomba kuwa amwachie na yule tiger mdogo amlee yeye. Mara muda huo huo wakafika pale askari na wakadai kuwa miongoni mwa mizigo ya John kuna bidhaa haramu, hivyo wakampiga pingu na kumkamata John. Maskini wakati John anaondoka, Kam kwa mbali alihuzunika sana, kwani tayari ashaanza mzoea. Baada ya John kuondoka, askari wakafika kwa chifu na kumshukuru kwa kumripoti John na kisha akampatia kiasi fulani cha pesa. Aise, kumbe chifu ndio kamchoma John hadi kakamatwa. Haya maisha bana, usimwamini mtu yoyote. Usiku Kam alikuwa akipiga sana kelele akijaribu kuomba msaada bila matumaini yoyote. Baadaye porini, mama Tiger na mwanaye wakarudi pale, lakini palikuwa kimya sana, hapakuwa na yeyote. Kwa mbali, mama Tiger akasikia zile sauti za Kam.
na akaanza kusogea yale maeneo ya kile kijiji na kuanza kuunguruma. Huku Kam naye akawa anajaribu kujitoa pale alipokuwa amefungiwa. Ndani chifu akagundua kuwa lazima Tiger atakuwa amesogea mitaa ile, akawatuma vijana wake wakajaribu kumshambulia na kumrushia vijinga vya moto, lakini hawakufanikiwa. Basi Tiger na mwanaye hawakuwa na namna, wakaamua kukimbia na kurudi polini. Kesho asubuhi chifu akampiga bei mtoto wa Tiger Kam, aliyemnunua akamweka kwenye keji na safari ikaanza. Njiani mama yake hakukubali, alitoka spidi sana na kufanikiwa kurukia katika lile gari, lakini mara dereva akaanza kulipigisha gari kona kona, lakini unaambiwa ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Basi mama wa Kam alijitahidi sana, lakini mwishoni hakufanikiwa. Maskini akaanguka chini na mama wa Tiger ikiwa na mwanae Shao walilisindikiza gari kwa macho tu. Yule mtu aliyemnunua Kam akafika hadi mjini. Sasa ni enzi hizo bana, miaka 2006 huko, sio kama sasa hivi. Sasa hizi kuna maendeleo. Sasa enzi hizo hata magari yalikuwa kama haya. Tiger mtoto Kam akauzwa kwa huyu jamaa anaitwa Jack, lakini hakuwa na roho nzuri hata kidogo. Angalia hata jinsi anavyomshika, anamshika vibaya sana. Kisha akamtambulisha Kam kwa rafiki yake ambaye anaitwa Sadin. Basi Sadin akajaribu kumshika, lakini Kam alikuwa na hasira sana, akachukia na kumng'ata. Sadin akachukia naye akaanza kumpiga Kam kwa hasira na kisha akamtupia kwenye keji na kumfungia. Kam akiwa kwenye keji akamwona huyu tiger mmoja mkubwa, akajaribu kutaka kuongea naye, lakini tiger hakutaka kabisa mazoea. Basi Kam akajua kuwa atakuwa mpweke sana kipindi chote. Upande wa John akiwa selo akatembelewa na afisa mmoja wa polisi, akafika pale na kumtoa John, kisha akamwelekeza kuwa anapenda sana kuwinda. Basi John akaelekea moja kwa moja hadi polini akiwa na huyu bidada. Kwa bahati mbaya leo mama wa Tiger akiwa kwenye mzunguko, kwa bahati mbaya akanaswa kwenye mtego ambao ulitegwa na askari. Basi akazungukwa pale. Mwanae Shao kuona mama yake kanasa kwenye mtego, mara moja akafika ili amsaidie, ila naye kwa bahati mbaya akateleza na kuangukia kwenye mtego na maskini wote wakakamatwa. John kwa juu akiwa anawaangalia. John aliporudi mjini, afisa wa polisi akamwambia, naomba niandalie mazingira mazuri kwa ajili ya mawindo. Pia akamtambulisha mkewe kwa John. Kesho yake afisa wa polisi akafika hadi sehemu ya mawindo na mama wa Tiger pamoja na mwanae Shao wakaachiwa. Kisha afisa wa polisi wakaanza kuwinda. Yeye na familia yake ni wavivu kweli kweli, hawakutembea bali walipanda juu ya tembo, huku mama wa Tiger akiwa na mwanae Shao wakajaribu kujificha, lakini je, watajificha kwa muda gani? Baadaye mama wa Tiger akatoka nje na kujaribu kuwatishia askari. Kwa bahati mbaya akapigwa risasi na kudondoka chini. Afisa wa polisi akashangilia na kufurahi sana, akasogea ili ampige picha, lakini ule mwanga wa kamera ukamwamsha Tiger ambaye alikuwa bado hajafariki. Akatoka pale spidi na kukimbia, lakini Lino ambaye ni mtoto wa afisa wa polisi akasogea hadi hapa, na huku mbwa wake alikuwa akibweka sana. Akamwona mtoto wa Tiger mdogo ambaye ni Shao, kisha akamchukua na kwenda nao nyumbani kwao. Bana Lino alicheza na Shao michezo mbalimbali na baadaye usiku mama wa Lino ambaye ni mke wa afisa akawa anamsomea hadithi mbalimbali Lino mpaka Lino akasinzia, na pembeni yake alilala na Shao. Upande wa pili kwa Kam, Sadini alimpatia chakula lakini Kam akakataa kula. Sadini akamwambia Jaki, huyu tiger mtoto tunatakiwa kumuuza maana anatuzingua. Yule tiger mkubwa pembeni alipiga msosi kisha akampiga Kam na mkia wake. Kam akaamka na kuanza kuuchezea ule mkia. Nyumbani kwa afisa wa polisi alipata dina akiwa na John. Mara mfanyakazi akafungua mlango na mbwa wa Lino akiwa na Shao wakaingia wakiwa wanakimbizana. Lino naye akafika pale, mara wakavuta kitambaa cha mezani na kumwaga vyakula vyote. Basi kesho John akamtembelea Kam, alimmisi sana, akamwonea huruma kuona anaishi maisha ya kufungiwa kwenye keji. Baadaye akampatia pipi ambazo Kam huwa anazipenda sana, kisha akamwambia Jaki, je, naweza pata ngozi za tiger kwa ajili ya mfalme? Basi tiger mkubwa akachukuliwa pale na Kam akabaki peke yake, na baadaye watakuja kumtumia kwa ajili ya kutoa burudani. Mfalme alifurahi sana kupata ngozi ya tiger. Huku nyumbani kwa afisa leo, mbwa wa Lino akawa anamzingua Shao, wakaleta vurugu na kuharibu vitu mbalimbali huku wakifukuzana. Mbwa hakutaka kuacha ugomvi, kisha akamvamia Shao, lakini Shao si mwenzake, alimlalua na kumgawanya vipande vipande. Mama wa Lino kufika akakuta damu tu zimetapakaa, akachukia sana na kuamua kumuondoa Shao nyumbani. Rafiki wa Shao ambaye ni Rino akajaribu kumkimbilia rafiki yake Shao, lakini mama yake akamzuia. Shao akaletwa hadi kwa mfalme kama zawadi kutoka kwa ofisi. Basi akachukuliwa na kwenda kufungiwa katika hilo jengo la kifalme. Bana, sasa ni miaka imepita, huku Kam kashakuwa mkubwa na Jaki leo anaendelea kumpatia mafunzo ili aweze kutoa show na burudani kwa watu. Akawa anamtaka aruke kwenye tairi moja ambalo lilikuwa lina moto pembeni, lakini Kam aliogopa. Sadini hakutaka utani, akaagiza silaha na kisha akaanza kumtesa Kam, na kisha akampatia nafasi nyingine. Akajaribu na kwa sasa aliweza, alifanikiwa kuruka katikati ya moto na akapita pale. Jaki alifurahi sana. Baadaye akafika afisa mmoja kutoka jengo la kifalme, akauliza kina Jaki, je, mna taiga mmoja ambaye ana nguvu? Maana mfalme anahitaji aweke mapambano ya taiga wake na taiga mwingine katika sherehe. Jaki na Sadini wakamtajia bei na afisa akakubali kumnunua.
Kisha leo mfalme akaagiza mkufu mmoja wa thamani sana uletwe. Mke wake akafurahi sana na kujua ni kwa ajili yake, lakini haikuwa hivyo. Mfalme alinunua ule mkufu kwa ajili ya wataiga wake ambaye ni Shao. Anampenda sana yani, kwa sababu ule ukali na ushujaa wa Shao ndio unamfanya amkubali zaidi. Leo John akafika kwa Kamu, alijua kabisa kuwa Kamu anaenda kwenye mapambano, akampa pipi ambazo Kamu huwa anazipenda sana. Kisha baadaye akajaribu kuiba funguo za keji ili Kamu asiende kwenye mapambano, lakini akashtukiwa na Sadini pamoja na Jaki. Ebana, siku ikafika na Shao akaingia ulingoni. Afisa akasema yule sio Shao yule, lakini mama wa Lino akamdanganya Lino na kumwambia Shao yupo kwenye keji. Basi Kamu akaletwa, lakini Kamu hakutaka kabisa kuingia kupigana, lakini watu wakamlazimisha na kumsukumiza ulingoni. Na taiga wawili Kam pamoja na Shao wakaanza kupigana, lakini Kam hakuwa anashambulia, alitulia tu. Basi baadaye kidogo wakagunduana bana kuwa ni ndugu. Bana unaambiwa kuwa damu ni nzito kuliko maji. Basi wakaacha kupigana pale. Mfalme akachukia sana kwa sababu waliacha kupigana na wakaanza kucheza mpira kwa pamoja. Walinzi wakaanza kuwarushia mawe kuwachokoza. Sadini akajaribu kumchoma Kam, lakini Shao akamlukia na kumng'ata mkono. Yake akachukua bunduki na kutaka kwenda kuwashuti, lakini alichosahau ni mlango aliuacha wazi. Basi Shao na Kamu wakashirikiana na kumpiga Jaki, kisha akiwa pamoja wakatoroka pale ulingoni na kutoroka. Kam alikuwa mwoga, alirudi kwenye keji yake, lakini Shao akamfuata na kumweleza kuwa wanatakiwa kuondoka. Basi wakatoroka pale wakiwa pamoja. Wakiwa njiani wakaliona gari moja ambalo lilibeba nyama na vyakula mbalimbali, wakalilukia na kulivamia, kisha wakaanza kujisevia nyama pale. Kisha baadaye tena wakiwa njiani wakaliona gari nyingine ambalo lilibeba nyama za kutosha, wakalikimbilia na kisha wakaruka na kuingia mle kwenye gari na kuanza kujipigia nyama. Na leo ilikuwa ni kama siku yao ya bahati vile. Baadaye wakarudi polini wakiwa na furaha na wameshiba, wakawa wanacheza kwa furaha sana. Lakini mara ghafla risasi zikaanza kulia pale, na Kam pamoja na Shao wakakimbia ile mitaa. Afisa wa polisi akamwomba John, nisaidie kuwanasa hao tiger. Lakini baadaye mtoto wa afisa wa polisi ambaye anaitwa Lino akakutana na John na kumuuliza kwa nini wanawahitaji hawa tiger, lakini John akasema hata mimi sijui. Dogo akamwomba John waende wote kuwinda tiger, lakini John hakukubali. Kesho askari na wawindaji wengine wakawasha moto kuzunguka ile mahali ambapo Shao na Kamu wanaishi ili wawanase, lakini Kamu ashapiga sana tizi za kuruka katikati ya moto, akaruka mara moja na kutoka pale, lakini Shao akabaki nyuma kwa kuogopa. Kamu akarudi pale na kumpa moyo na kumwelekeza kuwa ni rahisi tu kuruka. Basi Shao naye akakubali, wakatoka wote na kuruka na kutoroka pale kwenye ule moto. Basi kesho asubuhi Lino alipotea. Afisa wa polisi akamtuma John akamtafute hadi porini. Huku Lino akakutana macho kwa macho na Shao, akamwangalia sana na baadaye Shao akamkumbuka Lino ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Lino akamwambia Shao kuwa usijaribu kurudi tena mjini, ni bora uendelee kuishi huku huku porini. Lakini pembeni John alifika na akawa ashamtarget Shao ili kama akitaka kumzuru Lino amshuti, lakini pembeni akatokea Kamu ambaye alikuwa ni rafiki yake John. Basi John akashusha bunduki na Kamu akamsogelea karibu. Basi Kamu akamsachi John mfukoni, alizimisi sana zile pipi. John akatoa chombo ambacho huwa anahifadhia zile pipi, lakini alipofungua hazikuwepo zile pipi, zilikuwa zimeisha. Basi akamwomba sana msamaha Kamu, kisha akamwomba msamaha kuwa amsamehe kwa yote aliyomkosea na kuwaumiza wazazi wake. Huku pia Lino akamtoa ile cheni ambayo Shao alikuwa amefungwa na kuitupa. Kisha kaka wawili Kamu pamoja na Shao wakaachiwa kuwa free na waweze kurudi nyumbani kwao. Huku kwa mbali Lino na John wakawa wanawaaga kwa macho. Lino alifurahi sana kuona Tiger wanaenda kuishi maisha ya furaha na amani. Basi Kam pamoja na Shao wakakutana na mama yao ambao walitengana kwa muda mrefu, wakaungana tena na wakaishi kama familia, wakaishi maisha ya amani na furaha. Basi hii ndo ina mark the end of our story, na hii ni recap ya kitambo kidogo ya kama mwaka 2006, lakini nimeona sio mbaya tushare idea kwa sababu unajua hivi vitu tunavifanya kwa ajili ya kujifunza, vile vile pia kwa ajili ya burudani, na najua utakuwa umejifunza mengi kwa kuwa tunatakiwa kuwa na upendo pia baina yetu sisi na sisi na pia kwa wanyama. Okay, mimi ni JD na hii ni John Recap. Kama ni mara yako kwanza kabisa unajiunga katika channel yetu, basi gusa alama ya subscribe ili kujiunga na channel, lakini pia washa alama notification ili uendelee kupata taarifa zetu kila siku. Mimi ni JD na hii ni John Recap. Karibu sana katika channel yetu. Hapo utapata burudani za simulizi mbalimbali ambazo zitakufundisha na kukuburudisha vile vile. Sina la ziada, nikuage tukutane katika recap nyingine. Bye bye. Stay blessed, stay safe.